Hiyo William Ruto ameahidi leo kupeleka maafisa wengine 600 wa polisi katika mpango wa kupambana na magenge ya uhalifu Haiti unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kufuatia mkutano na Waziri Mkuu wa Haiti. Viongozi hao wawili vilevile wameitaka Jumuiya ya Mataifa kuongeza juhudi zaidi kusaidia taifa hilo la Caribbean. Kenya tayari ina maafisa wa polisi 400 waliopelekwa Haiti kama sehemu ya kikosi cha pamoja cha kusaidia usalama Haiti MSS, ambapo taifa hilo la Afrika Mashariki linaongoza kupambana na ghasia. Takriban mataifa 10 yameahidi kupeleka maafisa wa usalama 2900 kushiriki katika kurudisha usalama wakiongozwa na maafisa wa Kenya. Lakini ni askari 430 tu waliopelekwa huko hadi sasa tangu Umoja wa Mataifa ulipopitisha mwezi Juni. Magenge ya uhalifu yenye silaha nzito yanayodhibiti eneo kubwa la mji mkuu wa Port-au-Prince yameendelea kushika udhibiti. Wiki iliyopita wapiganaji wa kundi la Grand Griffe walifanya moja ya shambulizi kubwa lililokuwa na mauaji makubwa katika miaka hivi karibuni na kuua watu 115 kwenye shamba moja kubwa, kwa mujibu wa meya.
We are asking the international community.
Tunaomba jumuiya ya kimataifa kutekeleza ahadi yake. Ahadi yao ni muhimu kwa hatua zetu ili tuweze kukamilisha kazi iliyoko mbele yetu. Kenya na Haiti kwa hiyo zinasimama pamoja kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuunga mkono ujumbe huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.